Nyumbani Kwanza.
Ningependa kutumia nafasi hii kuwakumbusha wanasiasa kwamba uhuru wa kusema ni haki muhimu katika kukuza demokrasia nchini. Lakini haki hii lazima itekelezwe kwa uwajibikaji, kwa kuzingatia umuhimu wa kudumisha amani na utulivu na utawala wa sheria nchini. Jeshi la Polisi tunatambua na tunaheshimu haki ya viongozi wa vyama vya siasa ambavyo havijaunda serikali kuikosoa serikali, kuonyesha mapungufu katika serikali, kushawishi wafuasi wa vyama kujaribu kwa njia halali kuleta mageuzi au mabadiliko ya jambo lolote kwa utaratibu uliowekwa kisheria kwa maslahi mapana ya nchi na watu wake. Lakini pia ningependa niwakumbushe wanasiasa kwamba uhuru wa kusema haujumuishi haki ya kushambulia faragha za wapinzani wa kisiasa au mtu yoyote yule. Aidha, haujumuishi matumizi ya lugha zenye chuki za kisiasa, maneno ya kejeli, kuvuana nguo hadharani, kuzusha habari za uongo na zenye kupotosha zinazohamasisha watu waichukie mamlaka halali ya serikali na taasisi zake. Rai yangu kwa viongozi wa vyama vya siasa, watumie haki yao ya uhuru wa kujieleza, kwani ndio msingi wa demokrasia, lakini watambue wanawajibika kisheria, wanawajibika kwa wanachama na wafuasi wao, lakini pia wanawajibika kwa jamii kwa ujumla. Hivyo lazima haki hiyo itumike kwa kuzingatia mipaka na bila kuathiri haki za watu wengine. Viongozi wa kisiasa hasa wenye nia njema na nchi hii wanaweza kuingia katika mijadala mikali ya kisiasa yenye nia ya kuijenga nchi na kukosoana bila kutumia matamshi yanayoweza kuibua hisia zinazoweza kuhatarisha amani na utulivu nchini. Aidha, kama kuna yoyote mwenye ushahidi wa vitendo vya uvunjwaji wa sheria, vyombo na mamlaka vinavyohusika vipo. Hivyo rai yangu vipewe nafasi na ushirikiano ili vifanye uchunguzi kwa mujibu wa sheria badala ya kutumia majukwaa ya kisiasa kuwaaminisha wananchi mambo ambayo hayajachunguzwa na kuthibitishwa. Natoa maelekezo yafuatayo kwa makamanda wa polisi wa mikoa yote na vikosi hapa Zanzibar. Kwanza, wasimamie vikali na kwa uthabiti sheria zote dhidi ya matamshi ya uchochezi yenye mwelekeo wa kusababisha ghasia, matamshi ya chuki au dharau kwa mamlaka halali ya serikali, kuhamasisha watu kuleta mageuzi kwa njia isiyo halali, kuhamasisha watu watende kinyume na utawala wa sheria, kukuza hisia za nia mbaya na chuki baina ya watu wa Zanzibar na aina nyinginezo za maneno ya uchochezi kwa mujibu wa sheria zilizopo hapa nchini. Mbili, kwa kutumia mpango wa ushirikishaji wa jamii na kwa kushirikiana na wadau wa amani, watumie fursa hizo kuelimisha umma kuhusu hatari ya matamshi ya uchochezi, uzushi, dharau na kejeli dhidi ya watu binafsi na mamlaka halali ya serikali kwa usalama wa nchi. Aidha, waelimishe jamii umuhimu wa kuendesha mikutano ya kisiasa kwa njia ya kistaarabu yenye heshima na kuheshimiana.